Milioni mepiga mpira kwa wajela hapa. Wajeda wenyewe wamekubali. Umelionaje mpira la leo?
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kingine nawashukuru sana wana Simba wenzangu, mashabiki na wanachama Simba Sports. Tumeonyesha ukubwa wetu, tumejitokeza kwa wingi hapa Meja Isamuhyo na ni mojawapo kati ya uwanja wetu wa nyumbani. Nimefarijika, nimefurahi sana. Kipindi cha kwanza kama mlivyoona tumecheza pira letu lile la ligi. Kipindi cha pili baada ya zile sabu ndio tukapiga lile pira la kafu. Lile pira la kafu JKT wamelishuhudia, wametoka vichwa chini, hawaamini macho yao. Nimefurahi, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Nawapongeza sana technical bench, nawapongeza wachezaji wangu kwa juhudi walizozionyesha. JKT walikuja kwa nidhamu, walituheshimu. Simba ndio timu pekee tuliopata alama tatu katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa hicho alichotupa. Nimefarijika, nimefurahi sana kakaangu.
Kipindi cha kwanza mlionekana kama vile dhaifu hali, mlishikwa kweli kweli, lakini kipindi cha pili umeona mwalimu amefanya mabadiliko. Kikosi kilichoanza kipindi cha kwanza, ukiangalia katika safu ya ushambuliaji ni kwamba ni wazi wanatakiwa kuchukua nafasi sahihi, kukaa benchi, kuendelea kukaa benchi.
Haya, inategemea mwalimu anakwenda, na ndio maana kocha wetu sisi tunamuita Tatu, kocha wa mifumo. Mifumo yake iko ndani ya ile, yani unaona zile tatu ndio mifumo yenyewe. Ameangalia JKT wanacheza ligi kuu yetu ya hapa na hawana hata professional hata mmoja. Kwa kipindi cha kwanza tulicheza nao mpira wetu wa ligi ya hapa. Kipindi cha pili tukacheza mpira wa kafu. Yaani kilichowakosi JKT ni ule mpira wa kafu ndio uliowaumiza. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana mwalimu wangu na technical bench kwa ujumla. Ukomavu wa timu kubwa ndo kama hivi. Kama Simba Sports tutaamua kucheza mpira wetu leo wenyewe tunaoelewa sisi, hakuna hata timu moja itakaye tusumbua. Na JKT kwa kifupi sio siri, mwamuzi leo kipindi cha kwanza kawasaidia sana. Wamefanya makosa mengi sana, maamuzi yakawa haeleweki, lakini Mungu sio Asmani. Kipindi cha pili mwamuzi naona kama alijirekebisha, lakini kujirekebisha kwake alikuwa ashachelewa. Matokeo yake Simba Sports tumepata alama tatu, alama sahihi. Tuna pointi 9 na magoli 8. Clear kabisa, pasi na shaka na yote. Tumefarijika bro. Tumefurahi sana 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 kaka.
Sawa, Morris Abraham anatokea benchi kutoa assist.
Zilikuwa zinapigwa pasi za aina gani leo na
Na
Unazungumziaje performance ya Morris Abraham?
Morris Abraham ukitaka muone mtamu, sababu Morris Abraham yeye alikuja kuchukua ile nafasi ya Sako na lile jina la Propela Machine likaja kwake. Sasa alipokuwa yeye Propela Machine, Morris Abraham alipochanganyika na Elie Mpanzu, Drill Machine kibisawala pale mbele JKT hawakuamini macho yao. Tumuheshimu kwa vile ni JKT, lakini ingekuwa timu za kawaida kawaida leo walikuwa wanatoka vichwa chini. Uwanja wao kwao, ulinzi toshelezi, tukacheza kwa nidhamu, hatukutaka kuwadhalilisha kivile. Tukapata pointi 3 muhimu na magoli muhimu mawili. Kilichobaki tukawa tunapiga mipasi, mipasi ya kumwaika, ya kumwaika, mipasi ya kumwaika. Ndugu yangu wanauliza tulipiga pasi gani? Leo tulipiga pira letu, pira zuku mselebende. Pira leo ni zuku mselebende. Umetaka utacheza au hujataka utacheza. Ukitema nchale, ukimung'unya nchale, ukichimama nchale, ukikaa nchale. Chichi ndo chimba.
inaonyesha kwamba
Kiasi gani?
Nangu ni mchezaji mzuri na isitoshe hapa ndo tulikomchukua. Nampongeza mwekezaji wetu, alitia hela ya kutosheleza. Sio yeye peke yake, na kuna wadau mbalimbali walipendekeza Nangwa achukuliwe. Akiwepo kakangu Juma Katenga wa Dodoma, bila kumsahau Mlisho Transport kama Ngafeli, walitia ile chachu bwana, kama kuna uwezekano pasi milioni, msawishi mwekezaji amlete Nangu. Nangu acha, weka mbali na familia yako. Yule Meku anajua anachokifanya kudadadeki. Ukimwangalia chaguo la mwalimu wetu, alimwamini, ndio anayetupa sisi faraja. Wana Simba tunafurahi. Yaani leo bro umenikuta tu nimegawa sana hela. We cameraman leo ulikuwa unaondoka na fedha leo. Leo ulikuwa unaondoka na fedha. Sema kakangu Mau katoka hapa hayupo. Ungelamba vile vile madola au ngokota.
Kweli. Endelea. Basi milioni.
Ya.
Jonathan Sowah ameingia kutokea benchi akaweka goli, wakati anashangilia aliwaambia tulieni, akaonyesha kama vile anatikisa kichwa. Ile ishara inaashiria nini basi milioni?
Yule Jonathan Sowah malizia ile chana chana nishachana nayo. Sasa hivi nimemuongezea cheo, anaitwa B52.
Jonathan Sowah B52, yani akitua namna hii, I say hakuna kinachobaki. Yule ndo Jonathan Sowah. Napongeza sana mwekezaji wetu, na hata yule aliyosema bwana Jonathan nenda Simba Sports, ni striker ambaye ana vitu vyote, ana ball food, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain. Huyo ndo Jonathan Sowah B52.
Sawa sawa. Bwana, basi tumalizie na hili hapa. Shomari Kapombe kuna kitu alikifanya uwanjani, uwanja ukalipuka wote. Design alipiga kidude fulani hivi kilichowainua mashabiki mkashangilia kweli kweli, kama vile kafanya nini. Vile vitu vinaitwaje pasi milioni kama ulitizama?
Katika watu tuliokuwa na kumbukumbu kipindi kile, golini tuna Kaseja 2, tuna Cholo 3, tuna Mafuta 4, Kevin Ondo 4, Sentafu Nyoso 6, Mafisango 7, Ulu na Machako 8, Mwikazi Moto 9, Sunzu 10, Bobani na Kiemba 11, Emmanuel Kui, Kapombe Mkude na Ndemla Madogodogo Janja, kocha Milovani. Bro, Kapombe nampongeza sana Milovani, chaguo lake na ndio hili mpaka leo hii. Shomari Kapombe, show me the way. Ukitaka kujua Shomari Kapombe ni mchezaji wa aina gani, muulize goalkeeper wa Orlando. Shomari Kapombe kashakuwa tayari kapteni wa kudumu ndani ya Simba Sports. Tanzania hii hakuna fullback namba 2 kama Shomari Kapombe. Kadri siku zinavyokwenda, ukija kichwa kichwa unasema Shomari Kapombe ana miaka 14, 15. Kadri siku zinavyokwenda Shomari Kapombe umri wake unazidi kupungua yani. Hauendi juu. Yani anafanya birthday ya kushuka chini. So birthday kama yako wewe ndugu yangu ya kwenda juu. Huyo ndo Shomari Kapombe, show me the way. Kapteni mwenye nidhamu, mwenye weledi. Kila siku Shomari Kapombe mtamu kama nyama ya maini.
Kapombe kashakuwa mtamu tena.
Kama nyama ya maini. Yani unatamani yani umuone. Huyo ndo Shomari Kapombe, show me the way baba. Star. Na alipata bahati alikwenda Faransa. Lakini kwa mapenzi yake ya Simba Sports hakutaka kucheza Ufaransa. Wewe kipindi kile ulikuwa bado. Shomari Kapombe kaenda Ufaransa kipindi kile mwenyekiti wetu Ismail Aden Rage. Simba bwana la, Simba la. Mimi unavyoniona mwembamba sio mwembamba, mnene sio mnene, mrefu si mrefu, mfupi si mfupi. Na enjoy leo. Leo nakwenda kwetu kwa miguu, kutoka hapa Meja Isamuhyo mpaka nyumbani kwa miguu. Short kulia, leo Hamza Kanuni leo. Hasa kupanda usafiri wa Nora. Fla bro. Bro, Hapa jeshi ndugu zetu. Jeshi ndugu zetu. Na washukuru kwa vile wao wanajeshi. Vinginevyo walikuwa wanachezea hata goli 10 leo.
Kumbe wanajeshi umewabeba?
So leo alikuwa anaondoka na mpira, Mkwala mwenyewe si unaona alivyokuwa anajikwaa kwa, alikuwa anaumiza tu mapema kila akiangalia. Kila akiangalia na heshima. Lazima kidogo heshima iwepo uwanja wao, na sisi ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kwanza mimi napongeza sana viongozi wangu kwa kuchagua uwanja uwe wetu, uwanja wa nyumbani. Pichi yake ile, kwa quality ya wachezaji wetu, pumzi za wachezaji wetu zinalizisha. Uwanja mkubwa, pichi ndefu ile, yani ukienda huku umekwenda, ukienda huku umekwenda, na sisi ndo zetu zile pale. JKT leo kwao kama kwetu, kwetu kama kwao, hawajaamini macho yao. Hiyo ndo Simba blaza. Pamoja pamoja wana Simba, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.